Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Spika, pamoja na wenzangu wengi waliotangulia, na mimi nianze kwa kukishukuru sana na kukipongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuandaa ilani ambayo hakika imetekelezeka kwa asilimia kubwa na kiwango cha hali ya juu sana. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ndiyo matokeo ya chama kilichojiandaa kuwatumikia wananchi na kuongoza dola kwa miaka yote. Jambo kubwa ambalo mimi nataka nizungumze leo Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kwanza nianzie pale ambapo amemalizia mwenzangu Mkundi kutoka Ukerewe. Ni kweli kwamba TARURA ni chombo ambacho kimekuja wakati mwafaka, Mheshimiwa Naibu Spika, na TARURA ni chombo ambacho kimekuja kutusaidia sana hasa kwenye nyanja nzima ya uimarishaji wa barabara zetu. Sasa mimi niseme Mheshimiwa Naibu Spika kwamba tusipoangalia namna nzuri ya kukisaidia chombo hiki, tutakiacha kuwa mzigo na wananchi kila wanakokwenda wataendelea kuona ni chombo ambacho kimekuja kutupa matatizo badala ya kututatulia matatizo tulionayo. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, toka TARURA wamekuja, nikitolea mfano wa jimbo ambalo natoka mimi la Nyamagana, tulikuwa na kilomita za barabara zisizopungua 457 mtandao mzima. Leo wamekuja TARURA wamefanya utafiti na kugundua barabara ambazo wameanza kuzishughulikia na zinazotakiwa kushughulikiwa zaidi ya kilomita 1026. Mheshimiwa Naibu Spika, hili sio jambo dogo. Tukiendelea kuwanyima fedha TARURA hawatafika mbali. Na Mheshimiwa Waziri, kwenye taarifa yako umesema vizuri, pamoja na fedha ulizoziandaa kuhakikisha kwamba mtandao wa barabara kilomita 23,000 zinashughulikiwa, lakini kati ya hizo ni kilomita 35 peke yake za lami ndio zitakazojengwa. Sasa mimi nadhani hapa kwanza tuongeze mtandao wa barabara za lami, na hii itawezekana tu kama tutawapa TARURA fedha za kutosha, na sio lazima tupunguze TANROADS kama wenzangu walivyosema. Tuangalie mfumo mwingine wa upatikanaji fedha ili tuweke hapa na kazi iweze kufanyika vizuri. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA wanafanya pia kazi ya kukusanya ushuru wa parking kwenye majiji. Sasa mimi niombe, pale Mwanza ndipo ilipokuwa inafanyika pilot study, na hii pilot study baada ya mwaka mmoja mpaka sasa hivi, kwanza inaonekana imeshindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu moja kubwa, kwamba bei ambayo iliwekwa mwanzo haikizi uhalisia kutoka shilingi 500 mpaka 1500. Kwa tumeshazungumza na mimi nafikiri Mheshimiwa Waziri hili ulichukue, tuone namna ya kurudisha kwenye uhalisia wa bei ili watu wengi wawe comfortable kupaki magari yao mjini na kulipa hii fedha, ili tupate hii kodi kwa wingi, yasitukute yale yaliyotukuta kwenye kodi za ushuru wa mabango. Lakini la pili, hii pilot study Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonekana Mheshimiwa Naibu Spika, study yenyewe ya ule mfumo ambao tulikuwa tunautumia umeonekana kufeli, kwa sababu mtu akiwa hajalipa ndani ya siku tatu, siku ile ile ule mfumo unaweza ukagoma, na siku tatu zijazo mfumo ukagoma. Hawezi kulipa fedha yote kwa mara moja. Hata kama anadaiwa 60,000 analazimika kulipa 1,500, 1,500 mpaka itakapofika kiwango ambacho alikuwa anadaiwa. Hii sio sawa. Sasa kwa sababu mwaka umeisha, wakae chini wafikirie upya, kwanza kuhakikisha bei inashuka kutoka iliyokuwepo na kuupitia upya mfumo, ili hii pilot study kama itaweza kufanya kazi ifanye kazi maeneo mengine yote. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu leo sio siku ya maombi sana, ila nitaka hili lifanyiwe kazi, niishukuru sana serikali yangu kwa kazi kubwa ambayo imefanya kwenye jimbo la Nyamagana kwenye sekta ya barabara. Leo ukifika mjini kati pale Mwanza hakuna kipande cha vumbi. Zimejengwa zaidi ya kilomita 7.5 kwa kiwango cha lami chini ya usimamizi wa hii TARURA ambayo tunadhani ikipewa mashiko itafanya vizuri zaidi. Lakini tumejenga miradi mikubwa ya maji kupitia RUWASA na MWAUWASA, lakini tunaendelea kufanya hivyo kwenye sekta ya afya. Na mimi nikupongeze sana Jafo, kupanga ni kuchagua. Mwanzo ulichagua tuanze na ujenzi, wa hospitali za wilaya, hospitali za kanda, zahanati na vituo vya afya, na sasa umechagua kupeleka vifaa kwenye hospitali zote zilizojengwa, umechagua kupeleka waajiriwa kwenye hospitali zote zilizojengwa, na sasa umechagua kutoa elimu na ajira za mkataba ili watu wote ambao walianza na wale watakaoingia waende sasa kufanya kazi kwenye miundombinu hii ambayo serikali yako, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli ina mipango, na mipango hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni maono ambayo huwezi tu kupata kazi hii bila kuwa na maono. Na mimi niwaambie wenzangu, lazima wajifunze kufata maono. Inawezekana maono ya upinzani kushika nchi bado, kwa hiyo watulie, waache wenye maono waendelee mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, kazi ni nzuri na muendelee kuchapa kazi mpaka tutakapofika mwisho. Na mwisho kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Jafo, DC wangu gari lake ni bovu mno. Hapa umemkumbuka, kuna milioni 220. Gari hili lipatikane haraka. Nyamagana ni mjini jamani, msifanye mchezo. Second of the largest city in Tanzania, unaongelea Mwanza, Mheshimiwa Jafo. Gari hili liende haraka, DC wangu naye ajisikie kama anafanya kazi mjini akishirikiana na mtoto wa mjini na mheshimiwa wangu mkuu wa mkoa na watendaji wote wa mkoa wa Mwanza. Mungu awabariki sana kwa ushirikiano mkubwa ambao umeleta mafanikio na mabadiliko makubwa Mwanza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Leonard Haule. Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu katika wizara hii ya TAMISEMI. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipatia afya ya kusimama hapa na kusema mchana huu wa leo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza na kumshukuru Mungu sasa kwa kuwa ametupatia nafasi hii ya kuwepo hapa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ilani manake nini? Ni mkataba kati ya mtawala na mtawaliwa. Ninaomba tena nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa jinsi anavyofanya kazi hii ambayo tumempa sisi wa Tanzania kwa kura zetu. Mheshimiwa, pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Jafo kwa kweli anafanya kazi hii usiku na mchana. Mimi nimeshuhudia kuona akifanya kazi hii alipofika jimboni kwangu. Lakini sio tu hawa, lakini pia manaibu wake wote wawili, Mheshimiwa Kandege na Mheshimiwa Wataa. Hawa wote Mheshimiwa Naibu Spika wamefika kwenye jimboni, lakini pia katibu mkuu na watendaji wote katika wizara hii. Mungu awabariki sana na muendelee kuchapa kazi kwa sababu mnamsaidia sana rais kwa majukumu haya leo wapeni. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, unaposifu pia unaongeza nafasi ya kuomba. Pamoja na haya yote Mheshimiwa, ilani imetekelezwa kwa kipindi hiki cha miaka hii mitano kwa kweli kwa asilimia kubwa sana. Na Chama cha Mapinduzi kimeonekana kizuri sana kwa wananchi, na wananchi wanampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tu ya utekelezaji huu wa ilani, na ni mkataba mzuri sana. Ukiangalia upande wa Biblia, Biblia nayo ni mkataba kati ya Bwana Mungu wakati wa Ibrahimu na Yesu wakati huu wa Agano Jipya. Kwa hiyo mikataba hii Mheshimiwa Naibu Spika inakwenda vizuri. Pamoja na haya yote Mheshimiwa, nishukuru sasa tumejengewa hospitali kubwa ya wilaya inafanya kazi ndani ya jimbo langu. Lakini niombe tu yako milioni 300 nitakiwa tu kuongeza pale Mheshimiwa Jafo ili hospitali sasa ikamaliziwe kabisa. Umeiona ilivyo nzuri na hakika umeona inasifiwa sana hospitali ile. Sisi wakati tunaingia katika awamu hii ya uongozi wetu hatukuwa na hospitali kabisa. Leo tunakuwa na hospitali ya wilaya, tuna kituo cha afya cha Dongobesh. Mungu akubarikini sana na nashukuru kwa ajili hii. Na pia ampelekee rais shukrani zetu za kutujengea jengo la halmashauri ambalo sasa tunakwenda kuingia kwenye halmashauri ambayo tulikuwa tunatembea wananchi kwenda kilomita 80, kilomita 50 kufuata huduma hiyo. Sasa hizi tuna jengo hili linalokwenda kumaliziwa. Asante sana, nashukuru. Lakini sio hilo tu, niombe sasa utaratibu huu wa certificate ambao unapelekwa sasa kwenye Wizara ya Fedha, muone namna gani ya kusaidia. Basi tuna certificate ya kwetu ambayo imekwenda pale ili jengo lile likamaliziwe. Limejengwa sasa hivi gorofa linakwenda gorofa ya 3. Naomba Mungu akubariki, certificate itoke, jengo limaliziwe, basi tuweze kuingia mle ndani tukafanye kazi kubwa sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, limesema sana jambo la TARURA, na mimi niongezee hapa. TARURA kwa jimbo la Mbulu vijijini tulikuwa tuna barabara inayojengwa tu kwa kilomita 42. Sasa hizi tuna kilomita 1000. Mimi naomba tusaidiane tu kidogo. Pamoja na kwamba najua fedha zimekuwa na changamoto. Kwa kweli sasa hivi barabara zimeharibika sana. Niombe TARURA tutafute namna yoyote ya kuisaidia ili barabara zilizoharibika ziweze kujengwa kipindi kinachofuata. Mheshimiwa Naibu Spika. Lingine la maboma, nishukuru sana wizara hii imepanga maboma mengi. Nimeona kwenye bajeti umetenga na mmefanya kazi vizuri sana. Basi muone tunayo maboma katika jimbo la Mbulu vijijini yanapaswa kumaliziwa. Mheshimiwa Jafo, najua wewe ni mchapakazi, endelea kufanya kazi na Mungu akubariki. Lakini pia kuna vituo vya afya. Nishukuru umetujengea kituo cha afya cha Dongobesh, lakini tuna kituo cha Maretadu na tuna kituo cha Haydom na Endamia tumeleta maombi hayo, utuangalie kwa ajili ya hilo. Lakini pia tuna kata tatu kwenye tarafa ya Eda Chini. Tumeleta maombi, tupatie tarafa tu, maana sio gharama kutuanzishia tarafa. Tarafa ya Eda Chini tunaomba tuanzishie ili eneo lile liwe vizuri katika kutawaliwa, kwa sababu kule kuna Wahadzabe. Mara nyingi unajua watu wale wanapenda kutafuta miti na wanakaa vijijini na ndani ya msitu sana, ili warudi basi maeneo ya mjini. Na tumeshajenga sekondari yao. Nishukuru umejenga sekondari pale, tumepata milioni 215. Basi tuwape eneo la utawala ili waweze kuitawala maeneo yale, basi mambo yao mazuri, wajulikane Wahadzabe katika eneo letu, basi nao wapate eneo lao la kujitawala.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.